Mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, tuko katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Gofu, ambako kwa namna moja ama nyingine shindano la Caddies Tournament Series 1 2023 limemalizika hivi punde, ambapo kwa namna moja ama nyingine shughuli ya ugawaji zawadi na kupata maneno mawili matatu kutokea hapa itaanza. Mimi naitwa Hamadi Kumbo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kusikiliza ama kushuhudia nani ameibuka na ushindi ama amefanya vizuri katika shindano hili, na tuone kitakachojiri kutokea hapa Lugalo Gofu. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Golf Tanzania.
Golf Tanzania.
Sisi tunaona shindano lolote litakalokuja la open, kwanza washiriki ni ambao tumewataja hapa. Shindano lolote mtakaposikia sijui nini nini open la hapa kwetu, kwanza mtashiriki, lakini pili, vile viingilio vyenu vile open ni shilingi 30,000, msechu utalipa. Klabu itawalipia. Shindano lolote tu ukisikia golf captain amesema pale CDF Trophy open, sijui Chairman Trophy open, lolote utakaosikia mbele tumesema open linaochezwa hapa kwa mwaka huu, mtamuona afisa tawala.
Kwa jina naitwa Livingstone Christopher Gwai, mchezaji Lugalo, mchezaji klabu ya Lugalo Golf Club, ni kedi pia. Ninayo furaha kwa ushindi huu kwa siku ya leo. Na pia napenda kuishukuru klabu yangu na sponsors wote walioweza sponsor haya mashindano. Tungependa zaidi yawepo zaidi ya haya leo. Wasisite, huu mchezo si kwamba una kosti gharama, hapana. The way unapocheza ndivyo unavyoweza kupata watu ambao wanaweza kukusaidia ukatokana na changamoto za hapa na pale kulingana na mchezo ulivyo.
Jina naitwa Habiba Juma Likuli, ni mchezaji wa Lugalo Golf Club katika timu ya Ladies. Kwa leo nimefurahi sana kwa mashindano haya walioweka. Nimefurahi sana na nimecheza vizuri kwa kweli, sikutegemea kama nitakuwa mshindi. Nimefurahia sana na wazidi kutusapoti, na pia na washauri wanawake wengine ambao wapo nyumbani na mabinti wenzangu pia waje kucheza, kwa sababu mchezo huu ni mzuri katika afya na katika unajenga pia katika maadili. Waje kwa wingi, na pia watoto wadogo na washauri pia kama wazazi waje pia, kwa sababu unapunguza kuwa na makundi, tabia mbaya na mambo ya ovyo mitaani. Kwa na washauri waje zaidi ili waweze kupata maadili mazuri katika mchezo huu. Klabu yetu imetugaia zawadi, kwa kweli tumeipokea vizuri na watufanyie vitu vizuri zaidi ya hapa, na sisi tumejitoa kwa moyo mmoja, tutacheza vizuri zaidi ya hapa, na ipo siku tutacheza timu ya taifa mikoani na nje zaidi.
Naitwa Michael Richard Masawe, ni mchezaji katika timu ya taifa, natokea katika uwanja wa Lugalo Golf Club. Changamoto ni nyingi kwa sababu sina siku nyingi kufika hapa nchini, maana tulikuwa tumesafiri kama timu. So nimefika hapa, sikuwa na mazoezi makuu wala nini, kuzoea uwanja nini, kwa sababu viwanja vya wenzetu viko proper, kuna green nzuri zinakimbiza. Kwa ni advantage kubwa sana nimechukua kutokea kule. Ila nashukuru sana, nimekuja, nilikuwa na wapinzani wangu wawili walikuwa wananichangamsha by kama namba moja, tulikuwa tunapozana, lakini tumemaliza na ushindi. Asante sana. Kwa ujumla hiyo, kwa viwango vyetu sisi makedi na wachezaji wazuri katika timu ya jeshi, inatupa fursa kama hiyo, ni fursa nzuri katika sehemu yetu, maana sisi tunakuwa na mawazo kwenye hicho kipengele ambacho unaingia Katika tournament kuna pesa ya kulipia kiingilio, inakuwa ni gharama kidogo, lakini wametusogeza kiasi fulani kuonekana na sisi ni wachezaji wazuri, tunafaa kulipiwa viingilio katika open zote za Lugalo Golf Club. Tunashukuru sana.
Okay, kwa jina naitwa Prosper Emmanuel. Ya kiukweli mchezo nimeupokea vizuri, umetokea vizuri kwa sababu nimefanya vizuri na namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa kazi ngumu kushindana na wenzangu ambao wenye ushindani wa kutosha. Yote kwa yote lazima mshindi apatikane. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa winner kwa wote. Hilo ndo napenda kujipongeza. Okay, zawadi zote zilizotolewa na support kutoka kwenye uongozi wa klabu, kutusapoti kututoa nafasi moja kupeleka nafasi nyingine, ni moja ya chachu ya kuendelea kunifanya niendelee kufanya mazoezi ili niweze kuiwakilisha vyema klabu yangu.
Kwa majina naitwa Francis Matokeo, ni mkurugenzi wa mchezaji wa Council Media, na nashukuru sana kupata nafasi hii kuungana na Caddies ambao leo wako na mashindano yao. Mimi nikiwa mmoja wa memba hapa, kwa niliona kuna fursa kubwa ambayo naweza kuwasupport wenzangu, kwa sababu najua na wenyewe wanataka waweze kukuza career zao, na hii ni sehemu moja ambao wataonyesha vipaji vyao na kuweza kuonekana na kuweza kukuza career zao. Kikubwa ni kwamba kwanza, unajua huu mchezo ni mchezo ambao tuseme lazima uwe na passion ya kucheza. Kwa kikubwa ambacho nimeona ni passion ambao wanao hawa Caddies. So ni watu ambao wametokea background tofauti tofauti, na wengine walijua kwamba wataishia kwa Caddies, lakini jinsi ambavyo wakaa hapa wanaanza kujua mchezo, lakini sio kujua tu mchezo, wanaanza kwenda katika nafasi ya kuwa professional kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana ambao nimeona wana ari ya kuwa professional kabisa na huu mchezo kwa ni maisha yao. Sababu kama wakifanya vizuri ndani ya muda mfupi wanaweza kufanya ikawa ni sehemu ya mchezo wao, ikawa ni sehemu ambayo wakaweza kuingiza kipato kikubwa, lakini sio kipato kikubwa tu, kukuza tasnia, kwa sababu hii mchezo jinsi ambavyo unacheza unakutana na watu wakubwa, ni sehemu ambayo unaweza kukuta hata baadhi ya network yako. Kwa hiyo nahamasisha sana watu ambao wanapenda mchezo. Sasa hawa Caddies ambao tupo nao hapa, lakini kutoka klabu nyingine tunawakaribisha. Sisi Lugalo tumeanza kuonesha kama ni mwanzo, lakini tunategemea klabu nyingine wakatunga mkono na vivyo tukaanza kufanya hizi mashindano klabu moja na klabu nyingine, kuhamasisha hawa Caddies wakaweza kupenda mchezo zaidi, lakini vivyo kuchukua mchezo kama ni sehemu ya maisha yao. Waandaaji wa hii tournament niliona vision yao kubwa sana kwenye kuwasaidia hawa Caddies, sababu wachezaji wote ambao wanacheza golf hii hawa ni sehemu ambao ni wadau wakubwa ambao wanawapata, kwa sababu wenyewe ndio wanahusisha katika, ni kama wasaidizi wakubwa kwa mchezo huu. Kwa hiyo tumeona kwamba wote tuweze kuwasupport wao, kwa sababu ni watu ambao wanasupport kila siku, lakini vile vile makampuni ambayo wanapenda kujitokeza kusupport mchezo wasione kwamba ni sehemu ambapo watapoteza fedha zao, ni sehemu ambapo wanaweza wakapata return on investment kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hawa Caddies wanaweza kuwa nitumika kama ni mabalozi wao wa kila siku, kwa sababu kila siku wako hapa na kila siku wachezaji wote ambao watafika hapa watawakuta. Kwa hiyo ni sehemu ambapo wanaweza kutumia vile vile, lakini vile vile kuwasaidia kuboresha maisha yao, hicho ndio kikubwa.
Kwa kweli, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla, na shughuli imeenda vizuri sana. Wachezaji kwa kweli wamekuwa wamehamasika, wamefanya mazoezi sana kwa sababu nilikuwa nao muda mrefu kabla hawajaanza kufanya mashindano haya leo, na wamecheza vizuri. Kulikuwa hakuna changamoto zozote za hapa na pale, afya zao ziko sawa, na shughuli imeenda vizuri. Kwanza kabisa mimi ni mwanachama wa golf na ni mcheza golf pia. Nimekuwa nikitambua umuhimu wa golf katika maisha ya kibinadamu ambayo ni ya kila siku. Nikiangalia swala zima la afya ya akili, afya ya mwili, lakini pia maendeleo kiujumla ya kibinadamu. Yeah. So kwangu mimi kilichonisukuma kufanya mashindano ni kwamba niliona na kutambua uwezo waliokuwa nao hawa wasaidizi wetu, kwa kuamini kwamba wao ndio wawezeshaji wa wachezaji wetu wazuri walioko katika tasnia hii ya golf. Kwa hiyo kilichonigusa sana ni kwamba nilitamani na wao wafike mbali. Nitamani na wao wawe watu ambao wanaweza kushiriki mashindano makubwa na majina yao kutambulika katika hii industry ya golf katika nchi yetu. Yeah, kwamba wanaweza kuleta maendeleo, lakini pia wanaweza kuja kuwa professional golfers katika hii nchi kwa sababu tunawahitaji.
Mtazamaji wa Jemedari TV, kama ulivyoshuhudia ugawaji wa zawadi katika shindano hili la Caddies Tournament 2023 Series 1. Kwa namna moja ama nyingine umeweza kushuhudia washindi kutoka hapa Lugalo Golf, na kubwa ni kuhusu Nahodha wa klabu hii Lugalo Gofu Meja Jafet Masai, ambapo ametoa zawadi kubwa tu kwa ambao washindi walioshiriki ama walioshinda shindano hili, ambapo washindi katika shindano hili wamepata nafasi ya kulipiwa viingilio katika shindano lolote linalokuja ama kufanyika hapa, mashindano ya Open. Na kwa namna moja ama nyingine mwasikia washindi na washiriki wa shindano hili kwa wamemshukuru na wameshukuru klabu kwa kupata nafasi hiyo na kupata ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Golf Tanzania.
Golf Tanzania.